Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ukitazama sasa wagombea wengi wa Chama cha Mapinduzi wamepita bila kupingwa kwenye maeneo mengi, ama kwa kutotokea wagombea wengine au kwa kujiondoa kwa viongozi wengine waliokuwa wanagombea nafasi hizo. Hii viongozi wale watakao kuwa wamepita bila kupingwa watakuwa na uwezo gani? Watapokelewaje kwenye jamii? Unadhani kutakuwa na mpokeo chanya kama ambavyo ungefanyika uchaguzi?
Ndugu mtangazaji, kuweka mpira kwapani ni kitu cha kawaida na sio kwenye siasa tu. Kama wewe ni mpenzi wa michezo, kuna mpira ulichezwa Simba na Yanga mpaka half time miaka ya nyuma. Baada ya kipindi cha kwanza kuisha, kipindi cha pili Simba wakurudi uwanjani. Nadhani nalikumbuka vizuri sana. Lakini na haijafanya Simba ife. Haijafanya Simba ipoteze washabiki. Mpaka leo ipo. Hiyo ipo kwenye mchezo wote. Kwa hiyo hawa watapokelewa vile vile kwa matumaini yale wananchi ambao wanayatarajia kutoka kwao, kwamba hawa wamepita bila kupingwa, kwa sababu ambao walikuwa wanapinga nao inawezekana wamewaogopa, lakini inawezekana hao walioingia mitini hawana cha kusema kama nilivyokuambia. Kwa hiyo wananchi watawapokea kwa matumaini yale yale kwamba hawa tena wamepita bila kupingwa, ina maana hata wapinzani wanawaunga mkono, ndio maana wamejitoa.
Umekuwa kwenye kampeni katika mitaa hii inayosimamisha wagombea. Hali ikoje? Wananchi wanawapokea vipi mahudhurio pamoja na jinsi unavyoona maswali yao na kadhalika?
Mahudhurio ni makubwa sana. Mahudhurio ni makubwa, lakini ile amshamsha ya wananchi unaona kabisa kwamba wananchi sasa wana imani na serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hawana shaka na hilo. Ndio maana hata kwenye mikutano yetu kuna shamla shamla kubwa na shauku ya wananchi kusikiliza kile tunachowaahidi.
Wengine wamelalamika, wale walioweka mpira kwapani, kwa maneno yako, kwamba kwa nini mmeendelea kufanya kampeni hata kwenye maeneo ambayo mmepita bila kupingwa?
Unajua ndugu yangu, mende ni mdudu mdogo sana. Lakini unapochukua kanda mbili wakati mwingine unampiga nayo anaweza kupona. Kwa hiyo hata kunapokuwa na rungu karibu, piga tu ili asagike kabisa. Na ndicho tunachofanya sisi Chama cha Mapinduzi. Hiyo mitaa unaosema sio kwamba haina kabisa wagombea. Unakuta mingine ina mjumbe mmoja. Kwa mfano mkutano niliokuwa nafanya jana Gongoni, kuna mjumbe mmoja. Sasa sisi haijalishi mjumbe ni mmoja au ni wajumbe wawili, sisi tunavamia timu nzima. Kwa hiyo hatujawahi kwenda mahali ambapo hakuna kabisa mgombea. Wewe ukiona sisi tumeenda, aidha yupo mjumbe mmoja, wako wawili, wako watatu. Kwa mfano jana, ukiachia mbali wengine, jumla make walikuwa watatu, lakini kuna mtaa mwingine wa soko mjumbe alikuwa mmoja tu, lakini pia tulienda timu nzima. Kwa hiyo kote tunakokwenda kuna aidha mjumbe pamoja kwamba wenye viti wote tumepita bila kupingwa, lakini kuna wajumbe mbalimbali. Ule ni uchaguzi. Ya, na wao wameweka wagombea.
Sawa sawa. Na kwa mtazamo wako, uchaguzi huu 2019 unatoa picha gani kwa mtazamo mpana kabisa uchaguzi mkuu wa serikali mwaka 2020?
Itategemea kwa mtindo huu ambao wameuanza mwaka huu, viashiria vyake vinawaacha hata wananchi wa kawaida kwamba hawa je, 2020 hao watatia mpira kwapani? Hii mimi na wewe hatujui. Lakini kama unafanya ile probability kwamba hivi inawezekanaje, kama wanaukimbia uchaguzi huu mdogo, mimi nachojiuliza ule uchaguzi mkubwa ndio itakuwaje? Si ndio itakuwa balaa kabisa. Kwa hiyo sijajua, na pengine viongozi wao hawa wakapata pengine adhabu tofauti kutoka kwa wanachama wao ambao mimi na wewe hatufahamu, kwa sababu wanachama wamepoa wanachama wao. Yaani kama wamepigwa bubuazi fulani hivi, kila ukiwauliza nyinyi mmelipokeaje hili, wanakuambia si hatujashirikishwa. Sasa wale wajanja waliona dalili wale ndio ambao wamerudi Chama cha Mapinduzi. Na
Tuzungumzie hapo kwenye kurudi Chama cha Mapinduzi. Kuna wenye viti wa mitaa ambao kwa miaka mingi walikuwa wapo kwenye nafasi zao na walikuwa kwa tiketi za vyama vya upinzani. Sasa wamerejea CCM na wamepata tena nafasi ya kupita kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye hotuba yako, kampeni yako moja mtaa Kwihala, ulisikika ukisema kwamba kwa miaka mingi watu wa Kwihala walikuwa wamefanya makosa, wakamchagua kiongozi wa chama cha upinzani, na ndio maana maendeleo ya eneo lao hayako katika kasi hii. Mtu yule yule ambaye alishindwa kutekeleza majukumu akiwa kwenye chama cha upinzani anawezaje leo kufanya akiwa kwenye Chama cha Mapinduzi?
Anaweza. Nasema anaweza kwa sababu gani akiwa Chama cha Mapinduzi? Unajua kuahidi, unapomwahidi mtu kwamba nitafanya kitu fulani ukinichagua, kwanza jiulize uwezo wewe unatoa wapi? Manake unapoenda kugombea kuna uwezo wako wewe binafsi kama wewe, lakini pia kuna uwezo sasa wa serikali kwa ujumla. Sasa wewe unayegombea unategemea serikali hiyo hiyo unaoitukana, kwa mfano hao wapinzani kama hivyo unavyozungumza Kwihala. Uende kwa mfano uende halmashauri ndio ukaombe hela ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Wasipokupa si umekwenda na maji. Maana mwenye fedha hizi ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio anasimamia fedha zote za maendeleo. Wewe unamtukana, unapata wapi hiyo fedha? Kwa sababu lazima umuombe yeye huyo huyo. Lakini sasa kwa mfano Kwihala si wamerudi Chama cha Mapinduzi? Hata hivi ninavyoongea mimi na wewe, hata wameshaenda tayari wataalamu. Tunapima kule, tunataka tuweke hata tuanze na mifereji kwanza, lakini hata zile shule mbili mkoani pale, sawa, tayari tushapeleka na tofali na kila kitu. Sasa kwa sababu sasa ameingia mikono salama, kwa sababu usisahau siasa ni mashindano kama alivyo mashindano yoyote. Mimi wewe huwezi kuona nitukana leo alafu kesho nakusaidia, nitakuwa mtu wa namna gani?
Kwa hiyo unataka kututhibitishia kwamba ni kweli zile fununu zinazosemekana kwamba kwenye maeneo ambako wanaongoza upinzani serikali haipeleki maendeleo.
Inategemea kwamba serikali haipeleki maendeleo, lakini sio yote, kwa sababu ukisema hivyo wananchi wa maeneo hayo wote, kwa mfano kwenye huduma ya afya, wangekuwa basi wote wamepata madhara.
Lakini
Wanatibiwa kwa fedha hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Maana inategemea maendeleo unayoongelea katika nyanja gani. Kama kwa mfano, kama unasema labda sehemu fulani barabara zimejengwa zaidi, sawa? Kila kitu kinaanza na mahali fulani na huko tutafika. Lakini hata ukinichukulia mimi mfano, sawa? Kule ulikonipinga nitapeleka mwisho maendeleo. Nitaanza kwanza na nikoshinda zaidi.
Kwa unamuumiza, anaumia nani hapa?
Kule
Ni mwananchi au unamkomoa kiongozi na chama chake?
yule mpinzani ndo anakuwa ameumiza wananchi, kwa sababu yeye ndo aliyewaahidi kwamba mimi nikiingia kila kitu kitakuwa vizuri.
Lakini rais anasisitiza kwamba maendeleo hayana chama.
Ndio, lakini usisahau unapompa pia nyoka unga atakugonga tu. Akishiba na kugonga hawezi kusema nyoka kwamba umenipa unga sasa nakuacha. Swala ni kwamba wewe kweli maendeleo hayabagui chama, lakini wewe mwakilishi unaitukana serikali iliyopo madarakani, unaikashifu serikali iliyopo madarakani. Wewe ndio unawaponza wananchi wako na sio Mheshimiwa Rais.
Kwa hatimaye Kwihala baada ya kiongozi wa chama cha upinzani kuhamia CCM tayari wategemee matarajio makubwa. Na umesema tayari mifereji wataalamu wameshafika huko.
Wameshafika na wameshapima hivi ninavyokueleza.
Kama yule kiongozi Manga Maruzuku angekuwa hajahamia CCM, hiki ambacho kinaendelea leo kingekuwa ni ndoto.
Si aliahidi? Huyu aliahidi kwamba ana uwezo na sisi tunaangalia uwezo wako. Ila angekuwa kwenye kampeni zake anasema jamani, nitashirikiana na Chama cha Mapinduzi tuwaletee maendeleo huku, tungesema sawa sawa. Lakini mtu anasema hivi, Chama cha Mapinduzi hakina uwezo wa kufanya chochote, ila mimi nitafanya. Maana yake ni kwamba kama kingefanyika wakati ule angesema kafanya yeye, kwa sababu hakukishirikisha Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna wapinzani ambao ni wajanja, ambao wanajua kubalance siasa. Anasema mimi nitashirikiana na serikali iliyopo madarakani kuhakikisha wananchi mnapata maendeleo. Sasa yule hata utasema huyu sawa sawa. Lakini anakuambia mimi hiki Chama cha Mapinduzi hakijafanya lolote, Ila mimi nitafanya hiki, nafanya hiki, nitafanya hiki. Unamwacha umuone anaweza kufanya hicho anachoahidi. Wengi wameshindwa. Wewe unataja Kwihara. Sio Kwihara tu, nenda Mwinyi. Kule kuna diwani kabisa. Kama kuna kam, kama kuna kam, kama kuna kam.